Ni majonzi,
Pole sana.
huzuni.
Nauza bidhaa, nauza mizani, nauza bidhaa tofauti tofauti.
Ni usiku wa saa 2 mnamo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu 2021. Unabakia kuwa ni usiku mchungu kwa wafanyabiashara zaidi ya 300 baada ya kushuhudia mali zao zikiteketea kwa moto ndani ya soko hili kongwe. Wafanyabiashara hawa walipoteza kila kitu na wengine wasijue hatima ya maisha yao itakuwaje.
Mimi sikio nilikuwa nimepeki mzigo wangu siku hiyo, nikaondoka saa 1. Nilipofika nyumbani napigiwa simu kwamba soko linaungua. Nililia sana, nikajua hatima ya maisha yangu imeishia hapo.
Hili ni jengo lililochorwa na kujengwa na Watanzania wenyewe mnamo mwaka 1974, na ilipofika Disemba 8 mwaka 1975 jengo hili likakamilika na kuzinduliwa na rais wa kwanza wa Tanzania, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jambo zuri la kufahamu hapa ni kwamba soko hili lina uwezo wa kuhudumia takriban watu 200,000 kwa siku moja, huku wafanyabiashara wengi wakitoka katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Pamoja na sifa zote katika ukongo wa soko hili likawaka moto. Mamia wafanyabiashara wakapoteza tumaini.
Soko linaungua, sikuamini kweli. Nikaja kujionea soko linaungua, nilishikwa na butwa sana.
Lakini mkombozi, rais wetu mpendwa, mama wa vitendo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaguswa na tukio hili kwa kutoa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuwajengea soko la muda ndugu zetu hawa wa Kariakoo.
Kwa kweli hatua ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetufariji kwa kiasi kikubwa sana. Kama unavyoona hapa, mwanzo tulifika tulikuwa tuko juani, mvua yetu jua yetu letu, lakini kwa sasa kama unavyoona tuko kwenye kimvuli sasa, na Suma JKT wanaendelea na ujenzi. Kwa hiyo kwa sasa wafanyabiashara wamefurahi, hata baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa na malalamiko ya hapa na pale kulingana na mazingira ya biashara kuwa si mazuri sana, lakini kwa sasa kila mmoja anafurahi na anasema kweli serikali imetujali katika hali nzuri ya utendaji wa kibiashara.
Mida ya saa 2 nikaa nipo nyumbani nimekaa, nikapokea simu. Fungua, angalia taarifa, kwanza angalia kwenye TV. Habari soko linaungua, sikuamini kweli. Nikaja kujionea soko linaungua, nilishikwa na butwa sana. Nilifikiria nitakwenda wapi? Yale pale ndio maisha, tuseme naendesha maisha yangu pale. Lakini nilijiuliza nitakwenda wapi? Soko lishaungua na utu uzima niliokuwa nao mimi, nianze kushika beseni na kutembea barabarani, kweli niliumia sana. Lakini nashukuru kwa hili alilolifanya Mheshimiwa Rais Mama Samia, ni jambo zuri sana na tunamshukuru kwa kweli.
Tuna rais ambaye anatujali. Pale tulipolia aliweza kulia na sisi, na kumbe tukicheka anaweza akacheka na sisi. Kwa mfano leo tunachekelea kwa kweli. Na vile vile na washauri wafanyabiashara wenzangu ambao wako mazingira hatarishi yasiyo salama, kwa kweli waje huku ambapo mama ameweza kutoa fursa ya kutupatia pesa na kutuwezekea. Nilibabuka, uso ulikuwa mweusi kwa ajili ya jua wakati napanga barabarani kwenye jua, lakini sasa hivi kwa kweli naona nuru yangu imeanza kurudi, na nawashauri wafanyabiashara wenzangu waje tuweze kukaa pale mama alipotujali. Mama yetu anatupenda sana.
Katustiri sana sana kwa sana, maana jua lilikuwa linawaka, tunawakiwa na jua kama hivi. Kaja kalitengeneza soko hili, kaanza kusimamisha nani, ndo akaleta bati hizi kuja kunani kugongelea bati hapa juu, ndo akatuweka kama hivi sehemu salama kama hivi, tukisubiria akitengeneza soko ile kulimalizia.
Ndiyo, twende pamoja na mama kwa matokeo ya haraka.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.